Wewe kuna kitu kinaitwa huruma, sio malezi. Unajua msemo? Unavyolealea vitu vitakuja kukukosti baadaye.
Mtoto mleavyo
ndivyo akuavyo. NBC inavyolelewa sasa ndivyo itakavyoendelea kukua baadaye. Sasa sisi tunajenga mpira kwa manufaa ya Watanzania. Sisi tunahitaji kuona NBC siku moja Premier League inatambulika kama ligi bora Afrika. Lakini je, tukiendelea kusema haya, tuache kanuni, tufate busara. Sababu hiyo unaitaka wewe ni busara, kwamba mtu hajajibiwa sababu za msingi za kuahirisha mechi afu unapanga tarehe afu mtu akacheze. Hiyo ni busara, kwamba Yanga waseme tufanye tu tucheze. Sasa hizo ni busara. Je, naomba nikuulize, ingetokea mechi ingekuwa ni Simba na Namungo afu Namungo kasema, unadhani kingekutokea nini?
Ndio wewe useme kingetokea.
Nakuuliza swali, maana yake Namungo angekuwa ameshashushwa daraja na kupotezwa kabisa.
Ila kwa sababu ni Yanga,
kwa sababu ni Yanga na Simba kimetokea hiki. Viongozi wanahangaika. Maana yake nini? Hatujengi mpira. Inabidi sisi tuangalie kwa manufaa ya vilabu vingine. Yanga anachokifanya ni kusimama ya vilabu vingine. Brother, ngoja nikwambie kitu. Unajua
mmeamua kubeba dhamana ya wengi.
Niuma sana. Ipo hivi. Hivi vilabu ambavyo vinacheza mechi na Simba vinaonelewa waziwazi, sio kama viumii. Watu wanatamani kurusha hata ngumi uwanjani. Watu wanatamani kupiga hata viongozi. Watu wanatamani kujeruhi hata baadhi ya wachezaji. Lakini kwa sababu ya sheria watu wanakaa kimya. Sasa wanaumia. Wa kusema ni nani? Na Mungu hawezi kulipotea hili.